Lakini nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali mwaliko na kuja. Huo ndio uongozi, na mkiwa kwenye uongozi wa serikali kila timu inakuhusu. Utakuwa kiongozi mwenye akili mbaya. Ukiwa kwenye uongozi una dhamana, unatumia ushabiki wako wa mpira kukandamiza timu nyingine. Kwa sababu hata wale wa timu isiyokuwa yako kiongozi wao ni wewe. Yanga we! Yanga we! Nataka nimalize, ngoja. Kuna wakati Profesa Sarungi alikuwa waziri wa michezo. Kuna wakati Juma Kapuya alikuwa waziri wa michezo. Hao wote ni Simba kindakindaki. Lakini hawakutumia nafasi ile kukandamiza timu ya Yanga. Kwa sababu wangefanya hivyo ingebidi tutafute waziri mwingine ambaye Yanga naye ashughulike na Yanga. Hatuwezi kufanya hivyo. Wewe sasa ndio waziri mkuu, sio mpenzi wa Yanga, sijui ni mpenzi wa timu gani, lakini najua sio mpenzi wa Yanga, maana ungekuwa mpenzi wa Yanga ningejua. Maana Yanga tunajuana. Kwa hiyo kukubali mwaliko huu umefanya jambo la ungwana sana. Kwa hiyo nataka tulitambue hilo, tumshukuru sana na tumpongeze sana. Na naomba tusitumie nafasi hii jukwani kumpiga vijembe. Ngojeni kwanza atoke.